Baba zetu walichoshwa sana na kitendo cha kumcha Mungu kwa sababu hawakuwa kwenye ngazi za maamuzi. Yusufu alipokuwa kwenye ngazi za maamuzi, Israeli walikaa salama Gosheni, walikaa salama Gosheni, hawakuguswa. Israeli walilima, walivuna, walikula bila kutozwa maushuru ya ajabu ajabu. Hiyo ndio niwaambie, baba zetu walikuwa wanaingia kwenye ngazi za maamuzi kizarizari, lakini hawajifunzi kwamba katika ngazi hizi unaweza ukakaa na kwa makusudi ukaingia kwa msuri, kwa mipango, nataka kuingia kufika ile level pale. Wa kimwili umeanguka, na ndio maana lazima unaishi maisha ambayo sio lazima wanadamu wakujue ni wa rohoni, kwa sababu hata kuwajua wa rohoni kizazi hiki hawapo. Hakuna dini hata iliyo rohoni, hata ule rohoni wa Kipentekosti wa zamani haipo. Dini zinazofahamu kuwa rohoni ni nini hamna. Kwa hiyo usitishwe na baadhi ya mitazamo ya unataka kwenda wapi, na watu wengine watasema wewe uko mwilini. Hamna, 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 hamna. Tutasumbuka sana kuuza, kuzungusha vitu machinga mitaani, kama waovu ndio watakaokuwa wanaamua kila kitu wao wenyewe. Lazima ifike mahala uweko kwenye ngazi za maamuzi. Mkiwa watatu, wanne, watano, sita, saba, nane, munaanzia kwanza nguvu ya wingi, wakati huo mmoja bado unapenya, unapenya. Lazima ifike mahala sauti yako iwe sauti ya Mungu katikati ya jamii. Haleluya! Maisha huwa inategemea unaona nini kwa masilahi gani, unaona nini kwa masilahi gani. Yaani hilo unaloona linaweza likaja kurahisisha kiasi gani wewe kumcha Mungu kwa nafasi, wewe kumwabudu Mungu kwa nafasi. Kumwabudu Mungu kwa nafasi ni mpango tu mzuri, ni mpango mzuri. Ukikaa tu huna chakula chochote, huna chochote, unasema mimi nitakuwa naabudu tu, namuomba tu Mungu. Kuna siku utakuwa utaenda kuomba kitu kwa mtu atakuwekea masharti magumu ambayo yatakufanya usiendelee na ibada yako. Kumcha Mungu ni hesabu. Amen. Ni hesabu. Na sio lazima watu wakuone, wapagani wa walimwengu hao. Sio lazima wakuone huko rohoni. Wewe lazima ufike. Na ndio maana katika yote hayo tutakayokuwa tukiangalia, tutakuwa tunaangalia umesimama wapi. Ni kweli nataka nikaokoe watu, lakini nimesimama wapi? Nataka nikaponye watu, lakini nimesimama wapi? Nataka nisaidie watu, lakini nimesimama wapi? Cha kwanza tutakachokilinda ni afya, kwa sababu afya tunayoipigania, tuliyoikalia asubuhi ya leo, ni afya ambayo njaa iwe kali kiasi gani hatutakufa, ukame uwe mkali kiasi gani hatutakufa, baridi iwe kali kiasi gani hatutakufa, vyuma vikaze kiasi gani vichomelewe hatutakufa. Na sio kufa tu, hata kuugua moyo, hata kuugua mwili. Jina la Bwana abarikiwe. Haleluya.